Kifungu 1001 shilingi bilioni 5 milioni 593 laki 508 na 657.
Waheshimiwa wabunge, kifungu hiki kina mshahara wa waziri. Ninayo majina mawili hapa ya wabunge ambao wanataka ufafanuzi. Tutaanza na Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba ufafanuzi kwenye swala linalohusiana na mradi wa TACTIC ambao unahusiana na ujenzi wa stendi wa jiji la Arusha. Utakumbuka kwamba tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ilitangazwa tenda na tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2024 mkandarasi anaitwa MS China Junks Corporation alishinda tenda hiyo kwa kiasi cha shilingi bilioni 23 na milioni 591. Lakini baadaye ilivyokuja kufika tarehe 12 mwezi wa 9 yalikuja maelekezo badala ya kupewa mkandarasi huyu apewe mkandarasi mwingine ambaye alibidi kwa bilioni 31 na milioni 36 ambayo
Mheshimiwa Gambo, kwenye kifungu kama hiki chenye mshahara wa waziri hakizungumzii jambo mahususi kwenye eneo mahususi. Linatakiwa kuwa ni jambo ambalo ni la jumla, na ndio maana imetajwa hapo iwe la kisera. Sasa likiwa ni maalum lazima uwe umekitafutia kifungu huku, alafu ukipiga hivi mimi nakuruhusu unasimama, unataka ufafanuzi unaweza kulitaja hilo. Lakini likiwa ni jambo ambalo linahusu Arusha pekee itakuwa kidogo hapa haliingii kwenye kifungu hiki cha mshahara wa waziri.
sawa Mheshimiwa Spika, lakini hapa kuna hasara kama ya bilioni 7 na hili ni jambo lenye maslahi kwa taifa letu. Kwa hiyo ningeomba kupata mwongozo wako kwa sababu tuna haki.
Sasa ni kweli ukishataja bilioni 7 ni kweli ni kubwa, lakini maadam linahusu eneo mahususi, kifungu chetu 122 kinatuwekea masharti ya namna ya kusema hapa kwenye waziri.
Ndio.
Kwa hiyo hata kama kinahusu trilioni itakuwa ni ngumu kukiingiza hapa.
Ndio. Sasa mwongozo wako Mheshimiwa Spika, tunaokoaje gharama hizi ili tupate fursa uelezee vizuri zaidi.
Sasa hatuwezi kutumia kifungu hiki Mheshimiwa Gambo. Kwa hiyo we keti.
Sawa, nashukuru Mheshimiwa.
Keti alafu uangalie kifungu kingine unachoweza kutumia hiyo hoja ambayo unaweza kuileta. Waheshimiwa Bunge, kanuni yetu ya 122 inaweka masharti hayo. Kwa hiyo ukitaka kuleta jambo lingine unatafuta mahali pengine pa kuingilia. Waheshimiwa Bunge, nalo jina la pili hapa la Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kuomba ufafanuzi kutokana na shule chakavu nyingi na kongwe nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunatambua juhudi ambazo serikali imeweka kwa kweli kwenye kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya shule zetu za msingi na sekondari kwa kujenga na ukarabati kama alivyoeleza naibu waziri hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimejaribu kupitia pitia nyaraka mbalimbali. Shule ambazo zilisajiliwa kabla ya uhuru zilikuwa ni 2147 na baada ya uhuru, tuseme baada ya uhuru mpaka miaka ya 80 hivi ni zaidi ya shule 5000. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama kutaka ufafanuzi kwa kile ambacho naibu waziri ameeleza hapa kwamba tangu 2021 mpaka sasa hivi wameweza kukarabati shule 800. Ni jitihada ipo, lakini nataka nipate mkakati madhubuti wa serikali wa kuhakikisha kwamba inaongeza kasi ya ukarabati wa shule hizi, ukitambua kwamba sasa hivi serikali inajenga shule nzuri sana kwenye jamii hii ambayo inaishi na shule kongwe. Sasa wale wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule kongwe at a time, achilia tu watalishi, wanajihisi kama kwenye palio. Mfano, kuna shule ya Mfuru na Iyuli iliyopo kule Ileje, kuna shule kongwe ya Nyabirongo na Kiongera iliyopo kata Suni Tarime vijijini, kuna shule kongwe ya Kibumai. Shule ni nyingi Tanzania nzima ambazo ni hatarishi. Sasa nikataka nijue serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba walau mnaongeza kasi ya ukarabati wa shule hizi Ili ndani ya muda mfupi tuwe walau tumepiga hatua zaidi kuliko ile statistics ambazo umeitoa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Matiko, hapo mwisho ulivyouliza kama na wewe unataka kuangukia kwenye ile ya kwanza, unauliza serikali imejipangaje, lakini hapa kanuni inataka ueleze kwa sura ambayo sawa. Mheshimiwa hajataja habari za Tarime huyu, ametaja habari za ukarabati nchi nzima. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi. Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, natambua umuhimu.
Samahani, nikuombe radhi kidogo. Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimesema kanuni ya 122 wakati na mpa maelezo Mheshimiwa Gambo, ni kanuni ya 120 fasili ya 3. Kanuni ya 120 fasili ya 3. Mheshimiwa Naibu Waziri, ufafanuzi wa hoja ya Mheshimiwa Esther Matiko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza namuomba Mheshimiwa Esther Matiko asishike shilingi ya Mheshimiwa Waziri, aiachie, asishike ili bajeti hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI iweze kupita na serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan iweze kuendelea na kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua kwamba kuna shule ambazo zimejengwa kipindi miaka ya zamani kabla hata ya uhuru. Inatambua kwamba shule hizo ni chakavu, ni shule kongwe, na tayari serikali imeanza kufanya kazi ya kutenga bajeti kila mwaka wa fedha kuhakikisha inafikia shule hizi kwa ajili ya kuzikarabati. Ukiacha kwamba serikali inajenga shule mpya, lakini kwa wakati huo pia inafanya kazi kubwa ya kuzikarabati hizi shule kongwe. Na kitakwimu, katika kipindi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6 imefanya ukarabati katika shule chakavu, shule za msingi 840 kwa gharama ya shilingi bilioni 76.79. Lakini kuna baadhi ya hizi shule chakavu, serikali ikifika ikifanya tathmini inagundua kwamba shule hizi sio za ukarabati bali ni kujenga madarasa upya. Serikali imetumia katika kipindi hichi cha miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetumia bilioni 33.12 kwa ajili ya kujenga madarasa mapya 1700. Na serikali inaendelea na utaratibu huo, kila mwaka wa fedha inatenga fedha kwa ajili ya kuendelea kuzifikia shule nyingi zaidi, ili mwisho wa siku shule zote ziweze kuwa zimefikiwa na ziwe katika hadhi nzuri, watoto wetu wapate sehemu nzuri ya kujifunzia na walimu wetu wapate sehemu nzuri ya kufundishia. Kwa hiyo namuomba sana Mheshimiwa Esther Matiko kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya hivyo, inaelewa na ina mkakati madhubuti kabisa ya kuzifikia hizi shule zote kongwe na kuzikarabati.
Haya, Mheshimiwa Esther Matiko ameketi kuashiria amekubali hayo maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri.